Na mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ambayo inaitwa Yagomba TV. Lakini vile vile pia kwa watakaohitaji kuweza kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku, utengenezaji wa batiki, mafuta ya mgando, mambo mengi. Lakini katika ufugaji wa kuku wenyewe kwa ujumla, magonjwa, tiba, utengenezaji wa chakula vya aina zote. Namba ya simu ni 0762956366. Kwenye channel hii hakikisha kwamba umesubscribe. Na mtazamaji wa Yagomba TV, hapa nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kukata midomo kuku wako. Kwa kawaida kuku huwa wana tabia mbalimbali. Wapo kuku ambao wanadonoana, na tabia ya kudonoana ni tabia ambayo wanakosa madini ndani ya miili yao, kwa hiyo inapelekea waweze kudonoana. Na hasara za kudonoana ni kwamba kuku wanaweza wakauana, na inatokea mazingira kama haya mara nyingi sana. Kuku wengi unakuta mfugaji anapata hasara kwa sababu tu kuku wanaweza kuumizana na kuweza hata kuuana, kwa hiyo ni hasara kwa mfugaji. Lakini vile vile kama wanaweza kudonoana, kuku wako hawawezi kutaga vizuri. Kama wako katika swala la utagaji katika productions, hawawezi kuendelea tena, kwa sababu muda mwingi atakuwa anakimbia kwa kuweza kujiepusha ili asiweze kudhuriwa na kuku wenzake. Kwa hiyo muda mwingi atakuwa anakimbia kimbia, na lakini baadaye pia hata kuku anaweza kupata uoga kujificha chini ya sehemu ambayo anawekea maji labda, au sehemu zenye kona kona ambazo akajificha. Kwa hiyo hawezi kula kwa raha. Kwa hiyo kama wewe mfugaji, kama kuku wako anataga, hawezi kutaga tena. Kwa hiyo tabia kudonoana ni tabia mbaya sana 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 kwa wafugaji, na inapelekea hata vifo vingi sana kwa kuku. Na kwa mfano akidonoana, akidonoa na sehemu za wazi huwa anazidonoa, hatimaye hata utumbo anaweza kutoa na wakagawana wakaweza kula. Kwa hiyo si tabia nzuri, ni tabia mbaya sana. Na hii tabia hii haina kikomo. Kuna kuku wakubwa, kuna kuku wadogo, wote vile vile pia tabia zao zinafanana. Leo nataka kuja kuonesha kuhusiana na kuku. Huyu kuku ni mdogo huyu, lakini tabia hii amekuwa ni ana tabia ya kudonoa kuku wengine, hasa walio chini yake. Na kama ufahamu tu ni kwamba unapokuwa mfugaji wa kuku, kama kuku wako ukiwa wana saizi tofauti tofauti, wapo wakubwa, wengine wa saizi ya kati, wengine wadogo, huwa wao unapomweka kuku ukiwachanganya pamoja, huwa wanahisi kama huyu sio mwenzetu. Kwa hiyo wanaweza akamshambulia kwa kuweza kumdonoa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya tabia ambayo wanayo. Sasa huyu kuku unamuona hapa ni kuku ambaye si mkubwa sana, lakini kuna wengine wako chini yake na wanaishi pamoja. Kwa hiyo amekuwa akiwadonoa wenzake. Sasa nikataka nikuoneshe tu mtazamaji wa Yagomba TV kwamba namna gani unaweza ukamkata midomo. Katika kuzuia kudonoaji kuna namna nyingi wanatumia. Kuna baadhi ya watu wanatumia dawa, ambazo dawa hizo zinafahamika ni kwa ajili ambazo wanachanganyia kwenye chakula hawezi kudonoana. Lakini vile vile pia zipo za kisasa, zipo sio za kisasa, ambazo kwa wale watahitaji kujifunza namba ni 0762956366. Lakini kuna njia nyingine ambayo unaweza kutumia, ni njia ya ukataji midomo. Unaweza kata kutumia mkasi ama ukaweza kuwakata kwa kutumia moto. Sasa leo nakuonyesha njia moja tu. Njia ya kwanza ni kama unavyoona hivi, unatakiwa uandae mkaa kwenye jiko, angalau kama ni wengi sana basi weka mkaa mwingi, hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Kuna jiko kama namna hii, mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini vile vile pia unakuwa na kitu kikubwa cha ncha, inawezekana ikawa labda ni kisu kikubwa, na vizuri ikiwa na mpini ili usiweze kuungua. Ya, kwa hiyo unaweza kipasha, unaweka jiko lako moto, unapasha kama hivyo, unapasha. Ukishapasha kwa muda mrefu kama hivi, baada ya hapo hatua inayofuata ni ya ukataji. Sasa tunakataje? Kawaida unapomuona kuku huyu, mtazamaji wa Yagomba TV, mdomo unaona mdomo huu uko hivi. Lazima uwe makini sana katika kumshika, sababu unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, inaweza ikanipa shida kidogo. Lakini hii nilikuwa nataka nikuoneshe tu hapa, nimejaribu kutumia tu shortcut way, lakini lengo ni kuweza kuonesha jinsi gani tunaweza tukakata midomo kuku. Kwa hiyo hapa naweka gingi ili siweze kunisumbua sana.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwa sababu hawana kucha. Kwa hiyo unaweza kumfunga. Unaona mtazamaji wa Yagomba TV, huu mdomo unaoona huu, Unachukua kidole chako hichi. Mikono yangu unaiona hii, hii ni mikono yangu. Unachukua unaona mikono yangu hii, kidole 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo unamchukua, unamkamata namna hii. Unachukua kidole cha pili kutoka hichi hichi na cha pili. Unampanua kwanza mdomo wake, unakuwa makini. Unaweka namna hii. Unaweka katikati hivi. Kwa nini tunaweka katikati hivi? Tunaweka namna hii kidole katikati, kuna sababu ambayo inatufanya tuweke kidole katikati. Na kwenye ukataji hapa tunatumia ni ya juu. Kwa nini nimetumia moto? Moto mara nyingi sana ni rahisi sana kuweza kutumia. Kwa sababu una faida yake ni kwamba una mapema unasaidia kuweza kidonda kuweza kupona haraka. Kwa hiyo hiyo ni njia moja wapo ambayo unaweza kukata midomo. Mtazamaji wa Yagomba TV, tunajaribu kuwekea mazingira sawa hapa ili uweze kupata vizuri. Lakini kwenye ukataji kama unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV, tunaanza kukata sasa. Baada ya kuwa umepasha moto, baada ya kumepasha moto ndani yako, una nani cha juu hichi, huu mdomo wa juu huu. Mdomo wa juu ndio tunadili nao sisi kwa kuweza kupunguza huu. Kupunguza kwa chini kidogo, lakini huwa tuna deal mdomo wa juu, na ni vizuri ukawa na visu hata viwili vitatu. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unaweza kukata midomo, mtazamaji wa Yagomba TV. Ukiangalia hapa vizuri utaweza kuona kuna kama mdomo mmoja mfupi mwingine mrefu. Unaweza kupunguza kwa kiasi kidogo. Na kuna hatua nyingine baada ya kuwa umewapa kuku wako kuwakata, kumkata kama hivi, unaweza ni kupunguza the way. Lakini kama una kisu, una mkasi, unaweza kumkata kutumia mkasi au namna gani. Kwa hiyo kuna hatua zingine na kuna vitu vya kuzingatia katika ukataji wa midomo. Je, ni wakati gani ambao natakiwa wakate midomo? Ni wakati gani ambapo natakiwa usiwakate midomo? Ukiangalia hapa kwa vizuri zaidi utagundua kwamba sema kamera yangu ndio hivyo bado haija vizuri, lakini unaweza kugundua kwamba ukaona kwamba kuna mdomo kidogo nimeweza kupunguza kwa kiasi fulani. Kwa hiyo moja kati ya faida za upunguzaji midomo ni inazuia kuweza tatizo la kudonoana. Mtazamaji wa Yagomba TV, kwa atakaopenda kunitafuta kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku, kutengeneza chakula na mambo mengine yote, namba ni 0762956366. Ninairudia tena ni 0762956366. Hakikisha umesubscribe kupitia YouTube channel. Endelea kuangalia Yagomba TV.